Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na leo kutuafikia kuwa pamoja tukizungumza baadhi ya masala muhimu katika masala ya ULUMUL QUR'AN. Qur'ani ni kitabu kikubwa, Qur'ani ni kitabu kina undani, Qur'ani ni kitabu ambacho katika ukitaka kukifahamu ni sharti uwe umesoma ili uweze kukifahamu vile inavyokusudiwa. Katika mazungumzo yetu ya kawaida binadamu, yaweza mtu akawa azungumza, lakini ikawa katika mazungumzo yake ima atafahamika vile anavyokusudia kuzungumza, ama watu wengine waweza kufahamu maneno mengine kando na yale yaliyotoka katika mdomo. Mathalan, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoamrisha watu kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra, isipokuwa katika Bani Quraidha, alipoambia kwamba watu wote kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi asiswali alasiri isipokuwa Bani Quraidha. Bani Quraidha ni kijiji kando na Madina na ilikuwa ni mbali, yatakana mwendo, yatakana mbio ama bidii ili kuweza kufikia katika kijiji hicho kabla wakati wa alasiri kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masahaba wakaingiliwa na wakati wa alasiri kabla hawajafika katika kijiji cha Bani Quraidha. Pale ilipofika wakati wa alasiri, masahaba kwa umuhimu wa kutunga wakati na kutaka kuswali mwanzo wa wakati kama ilivyo kwamba ndio wakati bora zaidi, basi waliona bora sisi tuswali hapa, licha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia tusiswali alasiri mpaka kule, lakini hili ambalo twalifanya pia nalo ni muhimu. Wengine wakasema la, Mtume madamu ametuambia tusiswali isipokuwa Bani Quraidha, basi sisi hatuna budi isipokuwa tutaswali Bani Quraidha hiyo alasiri. Kwa hivyo hawa wakawa wamekhtalifiana katika kumfahamu Mtume lengo lake la yale mazungumzo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoulizwa, ya Rasulullah, kuna wengine wetu hawakusikiza amri yako, wameswali barabarani, na wengine hawakuswali alasiri mapema, wameswali wamechelewesha mpaka alipofika Bani Quraidha wakaswali alasiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyote mmepata, wote wamepata. Kwa hiyo katika haya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufungulia katika Kiswahili, ametufungulia mlango wa kuweza kufahamu maneno tofauti na yalivyosemwa, kwamba sasa si lazima kila kitu ninachokisema kiwe ndicho kitakachokufanywa, isipokuwa ikiwa mmefahamu lengo la maneno yangu, basi mweza kutekeleza muktadha yale maneno ama lile linalopekewa na yale maneno. Leo tuzungumza katika masala kama hayo, masala ya qaidatun fi mantuqihi wa mafhumihi, katika kitabu cha Alqawaid Alasasiya cha Sayyid Muhammad bin Alwi Almaliki. Tuzungumza masala qaida. Qaida ni msingi, kanuni na sharia za Qur'ani katika kufahamu mantuqihi, maneno yaliyotamkwa na Qur'ani tukufu, wa mafhumihi, na maneno ambayo hayakutamkwa lakini yakubaliana na haya maneno ambayo yametamkwa au yapingana na haya maneno ambayo yametamkwa. Yaani ukizungumza neno lile unalolizungumza litatukuliwa namna gani?
Litatumika, litatekelezwa namna gani? Vile vile unavyotaka. Je, kuna mengine ambayo hukuyataja tuyafanye vipi? Je, kuna mengine ambayo ni dhidi ya yale tuyafanye vipi? Kwa hiyo katika somo hili la leo tutazungumza namna gani tunaweza tukafahamu maneno ya Qur'ani. Atuelezea Said Muhammad bin Ali al-Maliki, nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi amin. Almantuqu ma dalla alayhi al-lafdhu fi mahalli an-nutqi. Mantuq ni ile ambayo lafdhi, matamshi yamedulisha, yamefahamisha wakati ukizungumza, wakati ukitamka yale maneno yako yamefahamisha kitu gani katika zile harufu za maneno, katika yale matamshi ya maneno yako kuna jambo ambalo limesikika, limefahamika na laweza kueleweka. Ni kitu gani kilichoeleweka? Fa idha afada ma'nan la yahtamilu ghayrahu fannas, ikiwa kuna maana ambayo hayakubali kukubali maana mengine, basi hiyo ndio nas. Ukisikia hapa kuna nasi, ni maana yake kwamba ameeleza neno kwa uwazi na kwa dhahir, na amelifunga lile neno, haliwezi kuingia maneno mengine ndani yake, bali haliwezi kutoka lile ambalo limo. Nimeelezwa kwa vizuri, lazima liwe namna hii. Mathalan, nahwa tuambia fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, kufunga siku tatu mkiwa haji. Mkiwa wapi? Mkiwa haji. Kwa hivyo ziko siku ngapi? Siku saba. Yani mkiwa kwa sehemu za Maka, sehemu za haji kule, mtafunga siku saba. Wa sab'atin idha raja'tum, mtafunga siku tatu, samahani. Wa sab'atin idha raja'tum, na saba mkirudi, mkienda majumbani kwenu. Kwa hivyo ni tatu Maka na saba majumbani kwenu, yani mkirudi mijini kwenu. Tukiangalia hesabu kwa wepesi, 3 na 7 ni 10, kazi imekwisha. Lakini baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja tena amesisitiza, akaeleza kwamba tilka asharatun kamila, hayo ni 10, hayo ni masiku 10 kamili, yasiyozidi yasiyopungua. Kwa hiyo tutaona hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungia milango ya kutaka kufahamu maneno mengine. Tusifahamu kwamba pengine tunaweza tukaongeza, au pengine madamu umetaja tatu, pengine kwa ni tatu tu yatosha, ama saba, pengine kwa saba tu yatosha. La, ametaja 3 na 7 tukafahamu kwamba ni 10, kisha akaja tena akatuambia kwamba hizo ni 10, ili kusudi tusifahamu maana mengine. Kwa hiyo hiyo ni nasi ya kueleza wazi kwamba siku zinazotekanwa kufunga kwa mtu aliyepatikana na dharura katika haji ni siku 3 nyumbani, siku 3 Maka na siku 3 huku mjini, ikiwa hakuweza kutinda. Au mahtimali ghairi ihtimalan marjuhan, ama kuna ihtimali nyingine, mara nyingine neno laweza likawa lina maana zaidi ya moja, lakini katika yale maana ambayo yako pengine yaweza kuwa yatukua maana mengine tofauti na yale ambayo tumeyazoea, tofauti na yale ambayo yako karibu, yaitwa marjuhan, ambayo yako mbali kidogo ama yana udhaifu katika kuzoeleka au katika kutumika. Akituambia faman ilturra ghaira baghin wala adin, mwenye kusongeka, ghaira baghin, akitokuwa ni baghi, ni mwenye kudhulumu, kujidhulumu nafsi yake mathalan. Wala adin, ni mwenye kufanya kusudi, kufanya kitu cha zaidi na kile kinachotakikana. Sasa katika hili neno la baghi kunao maana mawili. Kuna maana fa innal baghi yutlaqu ala aljahili wa ala aldhalim, hutumika neno hili kwa jahil, mtu mjinga, na mtu ambaye ni dhalim.
Wa huwa fihi adhhar wa aghlab, lakini katika hii ni dhalim ni zaidi kwamba mtu afanye jambo lile. Mathalan hii ni ruhusa, mtu ameruhusiwa kutumia kitu cha dharura, kitu ambacho ilikuwa ni haramu, lakini ukitokea na dharura huna budi kukitumia, basi kitumie. Kama katika masala ya chakula ambacho ni uyusi, chakula ambacho ni maiti, ama chakula ambacho cha mnyama ambao hafai kuliwa. Chakula kama hichi huruhusiwi kula wewe, ni haramu. Lakini je, ukiwa na dharura? Kwa hivyo ukiwa na dharura, lakini si kwa kusudi, wala si kwa kupendelea kwako, wala si kupitisha mipaka kile kiwango ambacho chatakikana ukitumie. Sio wewe umeambiwa utumie kitu fulani kwa dharura, wewe ukaongeza kuliko kile kiasi ambacho wakihitajia. Kwa hiyo hapa ukiwa hukufanya dhulma, hukufanya kitu kwa kusudi, kwa namna ambayo ni makosa, sio kwa namna kwamba ni mjinga kia hujui ile masala mengine, lakini si dharura. Kia mjinga mtu hana dharura, itura ni mtu kuwa ana dharura, amesongeka. Lakini sasa kia mjinga, hata kama hukusongeka utatumia kile kitu ambacho hakifai. Ikiwa wewe ni mjinga hujui kwamba kutumia kitu fulani ni makosa, mbali kwamba pengine unaweza kupata madhambi kwa ajili ya ujinga wako, lakini waweza kutumia kile kitu ambacho hakifai. Sio kwa lazima uwe na dharura ama umesongeka, bali hata kama hujasongeka waweza kutumia. Kwa hivyo inayoelekea ni kwamba baghi ni mtu ambaye ni dhalim, ni mtu ambaye afanya kwa kusudi, afanya kitu bila kwamba ana dharura nacho, ni mapendeleo yake tu, ni kutosikiza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo akaamua kufanya hilo. Kwa hiyo hapo tutatukulia namna hiyo. Mathalan nyingine, wala taqrabuhunna hatta yathurna, wala msiwakurubie wanawake wakati wakiwa wako katika masiku yao, hatta yathurna, mpaka watahirike. Kutahirika ni vipi? Fa innahu yuqalu lilinqita'i tuhru, kule kukatikiwa tu na ile damu yasemekana kwamba yaitwa kwamba ni tuhr. Wewe tu mwanamke tu ameketi siku zake zimekwisha, amekuwa haoni tena ile damu, basi ataambiwa kwamba yeye ameshakutahirika. Hiyo mmoja. Walilwudhui walghusli kadhalika, na kuna kuoga na kujitahirisha pia yatukuliwa kwamba ni tuhur. Kwa hivyo kuna ya kwanza ni kule kwamba lile jambo limekuwa lenyewe ya tuhurna, ama kuoga na kutawadhi pia nayo ni yatuhurna. Na katika kira chingine yataharna, waitahirishe wenyewe. Wa huwa fi thani adhhar, katika kauli ya pili ya kwamba ni waisafishe ni ina ukubwa zaidi, ina udhahiri zaidi, yani yaelekea zaidi. Yatuhurna ni mtu mimi mwanamke haneni kwamba mimi nimetahirika, isipokuwa akiwa pengine ameshakumaliza kuoga na kila kitu, ambayo aweza kufanya matendo yote yale ambayo alikuwa amezuiliwa kama ya kuswali na kubeba msahafu na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ikiwa amefika katika hadhi yetu kwamba sasa mimi nimetahirika na niko tayari kufanya chochote, lakini ikiwa amekatikiwa tu na damu madamu hajajitahirisha, basi mtu kama huyo hatumhesabu kwamba ametahirika, ni dhahir. Lakini iko kauli za wanazuoni ambao wengine wanasema kwamba ikikatikiwa tu na ile damu tayari imetahirika. Sasa fa in humila ala almarjuhi lidalilin fahuwa ta'wil, ikitukuliwa kwa ile marjuh ile ya kwanza, tumesema ya pili ni bora ya kujitohirisha mwenyewe mtu, ina nguvu zaidi, maana yake imedhihiri zaidi. Sawa, tukitumia hivi ina maana yake, na tukitumia kwamba tukitumia ile ya kwanza ya kwamba ya tuhurna ni kujitahiri, ni kutahirika wenyewe, yani katika damu, basi ile itakuwa nini? Itakuwa ni marjuh. Hapo itabidi iwe nini?
Iwe ni kuwe kuna ta'wil, kuna kuawilisha, kuna kufasiri mambo ambayo sivyo vile yalivyoelezwa. Wa yusamma almarjuhu ma almahmul alayhi, itakuwa ile marjuhu ambayo nini ni katika tahara yenyewe muawalan, itakuwa yaitwa muawalan, haitoitwa tena kwamba ndio nasi ama ndio dhahiri ya maneno, bali itaitwa ni muawwal. Yani sisi tumefahamu lengo la Qur'ani kwamba yataka hili, lakini sivyo ambavyo yatikana, sivyo ambavyo imekuja kidhahiri wa maneno. Na hili liko, hatuwezi kusema kwamba kila kitu ni lazima tukifuate vile Qur'ani inavyoeleza harfan biharf. Kuna mara nyingine huwa haiwezekani. Ukiomba neno la Qur'ani mara nyingine huwezi, sio kwamba pengine watu wataka kubadilisha maneno ya Qur'ani, Qur'ani yasema hivi na sisi tutasema tutakavyo sisi. La, haiwezekani mara nyingine ukatukulia kwamba utafasiri vile vile Qur'ani inavyotaka. Utakuta kwamba kuna mara nyingine utaenda kugonga ukuta ukitaka kufasiri vile utakavyo itakanavyo kulingana na dhahiri ya maneno. Takuja mfano mbele. Wa huwa ma'akum, mfano hiyo wa kaulihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na Mwenyezi Mungu uko na nyinyi muendapo, mulipo. Mwenyezi Mungu uko na nyinyi mulipo. Tayib, sisi tufahamu kwamba maa ni mtu kwa pamoja. Mimi niko hapa, niko na nani, niko na nani, tuko pamoja. Je, Mwenyezi Mungu uko hapa na wewe? Ametoka tokako, ameketi na wewe hapa ulipo mathala. Bila shaka hili ni jambo ambalo ni zito kulifahamu. Fa innahu yastahilu hamla almaiya ala alqurbi bidhat, ni uzito, ni mustahil, haiwezekani, haifai, ni madhambi kamwe kutukulia kwamba Mwenyezi Mungu ameketi na mimi hapa. Mwenyezi Mungu kwa sababu hako pahala maalum, huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameketi uko sehemu fulani. Hata kwenye pahala ambapo Mwenyezi Mungu anapopasifu kwamba ndipo penye ufalme wake, ndipo penye nguvu yake mbinguni, Mwenyezi Mungu pia hafai kusema kwamba Mwenyezi Mungu uko katika mbingu. Hata katika hiyo arshi ambayo Mwenyezi Mungu uko nayo, huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu kwenye arshi vile kama mtu anavyokuwa kwenye arshi yake, kama falme anavyokuwa kwenye arshi yake. Hufai kuzungumza namna hiyo, sababu Mwenyezi Mungu dhati yake haisifiki kwamba yafungika na pahala, kwamba iko juu, iko chini, iko mbele, iko nyuma. Sasa kusema kama Mwenyezi Mungu uko juu ya arshi, itakuwa juu, uko juu ya arshi, atakuwa amefungika kwamba hawezi kuketi chini ya arshi, kama mimi nilivyo dhaifu kwamba siwezi kuketi chini ya hiki kiti, nikawa kiti kiko juu yangu mimi nikawa niko chini ya kiti, na Mwenyezi Mungu naye atakuwa namna hiyo hiyo. Hilo haliwezekani. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kwake ni sawa sawa, hakuna kilioko juu wala kilioko chini wala kilioko mbele wala kilioko nyuma, vitu zote kwake ziko sawa sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiwa na mimi huwa kumaanisha kwamba hakuna mwingine, na hilo ni makosa. Ni lazima awe kwa kila pahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fata'ayyana sarfuhu ala dhalik an dhalik, itatupasa sisi kuondosha hayo maana ya kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu uko pahala maalum, ameketi na fulani ambaye ni mwema, pengine huwa maakum, kuna nyinyi, kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam saizi. Mtume kwa kaburini, Mwenyezi Mungu uko wapi? Tumefahamiana mfano. Kwa hiyo tutabidi tuifasiri namna nyingine, ala alqudrati wal ilmi, wa hamluhu ala alqudrati wal ilmi, tuitukulie kwamba ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na ilmu yake, au ala alhifdhi wa riaya, au kwamba Mwenyezi Mungu atamhifadhi ule ambaye uko na yeye. Mwenyezi Mungu akiwa uko na yeye na wewe, ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na atakutunga. Wa kaulihi ta'ala, kama maneno yake Mwenyezi Mungu mara nyingine atuambia, wakhfidh lahuma janaha dhulli, bainamishie mbawa za udhalilifu, minarrahma, mbawa zako kwa udhalilifu wainamishie nani? Na kwa masikitiko wainamishie wazee wako. Tayib, Mwenyezi Mungu atakatue na mbawa sisi tuonyeshe unyenyekevu mbele ya wazee wetu, kuwasikitikia. Fa innahu yastahilu hamluhu ala dhahir, haiwezekani kuitukulia vile ilivyo. Listihalati an yakuna lilinsani ajniha, kwa sababu ni muhali mwanadamu kuwa na mbawa, mabawa kama janahi maana ni mbawa kama za ndege. Ha? Je, mwanadamu unao mbawa za kuweza kunyenyekea mbele za babake ama na mamake?
Fayuhmalu ala alkhudu'i, hapo itatukuliwa ni unyenyekevu na husnul khulqi, na tabia njema. Kwa hiyo kunyenyekea ama kuinamisha mbawa, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kuinamisha mbawa ni kunyenyekea, ni kuwa mdhalilifu mbele ya wazee wako, ni kuwa mtiifu mbele ya wazee wako, ni kuwa mlaini mpole mbele ya wazee wako. Huko sasa ndio kuinamisha mbawa zako. Sio kwamba wewe utekana utafute mbawa uonyeshe wazee wako kwamba sasa mimi niko natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu mbele yenu. La, hapo haiwezekani. Hiyo ndio maana ya ta'wil, na ni nasi hii yote tuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia neno ambalo sisi tumelifahamu kwamba ni unyenyekevu na ametutaka tufanye hilo. Hili ndo mantuk. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanye hilo, japokuwa pengine hakutaja masala ya unyenyekevu, lakini haikubali kufahamika jambo lingine isipokuwa hilo. Hakutuambia masala kwamba je tutahirike tu, mwanamke akitahirika tu ama akifanya ama akioga na nini, lakini hakuna namna isipokuwa tufahamu hivyo. Kwa hiyo hii huwa ni mantuk, ni maneno yameelezwa. Tayib, mara nyingine kuna kitu watu waita kufahamu kitu katikati ya mistari. Yani wewe mistari imeandika maneno mengine, wewe ukafahamu maneno mengine ambayo hayakuandikwa na ambayo hayahusiani, yani hayako katika mazungumzo yake yule mtu, ukaelewa maneno kinyume kinyume, tofauti na vile ulivyoambiwa. Tayib, wal mafhum, na mafhum ma dalla alayhi lafdhu la fi mahali nutqi, ni vile ilivyoeleza yale matamko, lakini sivyo ama maneno, lakini tofauti na matamshi. Yani mimi nimenena maneno, yale maneno niliyozungumza yamefahamika vengine. Mimi nakwambia twende msikiti wa Konzi mathalan, wewe umefahamu twende tukaswali jamaa dhuhuri, kitu kama hicho. Sikuzungumza masala kuna kuswali jamaa dhuhuri ama kuswali yani wakati wa karibu na swala kwamba twende tukaswali jamaa. Nimekwambia tu twende msikitini, wewe umefahamu maneno mengine ambayo hata sikuyakusudia mimi. Mafhum wa huwa ala qismani, ziko sampuli mbili, mafhum muwafaqa wa mafhum mukhalafa. Kuna mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Falawalu ma yuwafiqu hukmuhu almantuq, ni ile ambayo hukumu yake yakubaliana na yale yaliyozungumzwa. Mimi nimezungumza neno na wewe ukifahamu umefahamu vile ilivyozungumzwa, kazi imekwisha. Fa in kana aula, ikiwa ni bora ulivyofahamu ni bora zaidi, basi fahuwa fahwa alkitab, fahwa alkhitab, yusumia fahwa alkhitab, itaitwa fahwa alkhitab. Nimekwambia neno, wewe umefahamu lile neno kwa uzuri zaidi. Nimekwambia niletee chai, umekwenda umeipasha moto umeniletea. Sababu wajua chai vizuri ni ikiwa moto, lakini mimi nilikuwa nataka tu niletee chai, wewe umeleta chai ambayo ni moto. Niletee maji, umeletea maji ambayo ni baridi mathalan, na kitu kama hicho. Fala taqul lahuma uffin, mfano wa Mwenyezi Mungu wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala taqul lahuma uffin, usiseme uff, ala tahrimi dharb. Wewe umefahamu dalalati taqul lahuma uffin imeeleza nini? Usimwambie mzee wako umenichokesha mzee, kitu kama hicho maana yake uff, kitu kama hicho. Umemwambia mzee wako namna hiyo, Mwenyezi Mungu amekuzuia kunena hilo. Umefahamu nini? Mimi nimefahamu kwamba mimi sifai kumpiga mzee wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni ovu zaidi kuliko hili. La kupiga ni zito zaidi kuliko la kufanya nini? Kuliko la kupiga kitunu wala kutoa sauti ambayo si ya kuridhisha mbele ya mzee wako. Kumpiga, kumtukana, kumwambia neno zito, bila shaka ni uzito zaidi kuliko kumfukutia uso namna hii. Mzee bana, kamwambia namna hiyo, hujamwambia kitu hapo, hakuna, hujamtukana, wala hujamjibu kwamba hutomfanyia kazi yake alokutuma, lakini ashafahamu kwamba hukumjibu vizuri. Je, kwenda kumpiga bila shaka ni zito zaidi na ni kosa kubwa zaidi.
Hiyo yaitwa fahwa alkhitab. Dalalatu la taqul lahuma uffin ala tahrimi darb. Tukikwambia usimwambie mzee wako kadhaa, nikumwambia nikusema kwamba kosa kubwa zaidi ya hilo hufai kulifanya. Na nikikwambia mfanyie mzee wako jambo fulani, ni kwamba zuri zaidi ya hilo ni bora kulifanya. Kwa hiyo hiyo ni yaitwa fahwa alkhitab. Fa in kana musawiyan, ikiwa ni sawa sawa, yani maneno yenyewe lile lengo lake, lengo la lile jambo ni sawa sawa, yusamma lahnu alkhitab, yaitwa lahna alkhitab. Ay maanahu, ndo maana lahn, manake ni maana, maana ya mazungumzo. Khitab ni mazungumzo. Mazungumzo yaeleza kwamba kama katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalalati innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma. Hii ni dalili na maelezo ya kufahamu hili neno la kunena Mwenyezi Mungu kutuambia ya'kuluna amwala al-yatama, ya'kuluna amwala al-yatama, kula mali ya mayatima. Ina maana kusema kula mali ya mayatima, maana yake nini kula mali ya mayatima? Atuambia maana kula mali ya mayatima ni kumharibia mwenyewe mali yake, ni kwamba ile mali asiweze kuyatumia yeye. Hili ndilo lengo, ni kwamba leo yatima mali yake hataweza kuyatumia. Kwa hiyo katika sampuli ya kumkataza mtoto kutumia mali yake yatima, ni kula wewe ama kuyachoma, kuyateketeza, ama kuyatupa pwani mathalan, ama kama ni mifugo kutoyaangalia, ama kama ni duka kulitolisimamia, wahakadha. Yani namna yote kwamba ule yatima hatofaidika na kile chake alicho nacho, riziki, ile riziki yake aliyokuwa anayo. Kwa hiyo ikiwa utakuwa wewe utakuwa mwenye kumtumilia yatima mali yake kwa namna ambayo yeye hatofaidika nayo kwa namna yote, ikiwa umeyachoma, ukitokusimamia itekanavyo, basi utakuwa umemkosesha yule yatima kuyatumia. Utaingia katika hii ni aya ya kwamba wewe wala mali ya yatima, yale makosa ambayo ataka kuyapata yule mwenye kutumia mali ya yatima kwa maslahi yake akamnyima yule yatima, itakuwa na kutoyatubia, kutoyasimamia ile mali yatima, akanyimika yatima kufaidika na ile mali, itakuwa ni makosa madamu wewe ndiye ambaye ni msimamizi wake. Hii ni mafhumu. Hatukwambiwa, yeye ametuambia kula, lakini sisi tumefahamu kufanya nini? Kuchoma. Na ambazo nzito mbalimbali, hakutaja masala ya kuchoma. Kuchoma na kula nzito mbalimbali. Kula utafaidika angalau, kuchoma utapata nini wewe? Upate chochote. Lakini la msingi ni kwamba yule yatima atadhurika na lile jambo la kula wewe ama la kuchoma. Kwa hiyo yote mawili makosa yake ni sawa sawa. Fa li'annahu musawin lilakli fi al-itlaf, ni sawa sawa na kula kwa ajili hupoteza ile mali, huyaondosha ile mali katika mikono ya yule yatima. Wathani, sampuli ya pili katika masala ya nini ya mafhum, kuna mafhum mukhalafa, huwa ma yukhalifu, ni yenye kukhalifiana, hukmuhu almantuqa, hukmu yake na kile kimezichoelezwa. Wa huwa anwa'un, ziko sampuli. Wewe eleza kitu na mtu afahamu kitu chengine tofauti, sasa kinyume chake. Wewe leta hivi, mwingine akwambia je kinyume chake. Mathalan atambia mafhumu sifa, mfano ni mafhumu hiyo ya sifa, natan kana au halan au dharfan au adada, ikiwa kuna idadi ama ni dharf, ni mazingira ya jambo au hali ya mtu ama ya kitu, kikiwa katika sifa fulani kitu, ukizuiwa kukitumia ama ukizuiwa kukifanya kitu katika sifa fulani, ama ukiambiwa ufanye kitu katika sifa fulani, katika hali fulani, katika mazingira fulani, kwa idadi fulani, ikitopatikana hizi, basi wewe waweza ukafanya kinyume cha yale ambayo umeamrishwa. Mathalan natuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Akiwajia fasik kwa habari, fatabayanu, ithibitisheni ile habari, itafutieni ukweli wake. Mafhumu anna ghaira alfasiqi la yajibu tabayunu fi khabarihi, tunalolifahamu kwamba mtu akiwa si fasik, je, ikiwa fasik umetuambia tukaitafute ukweli wa habari, je ikiwa si fasik, fayajibu qabulu khabari alwahid aladl, yafaa kukubali habari ya mtu mmoja mwadilifu. Ikiwa mtu mwema, mtu mzuri ambaye hatujasikia kwamba azungumza maneno ya urongo, basi mtu kama huyo tunaweza kubali, kwa sababu sifa ya fasik hakuna hapa. Fasik ndio tuliambiwa kwamba tuitafute sifa hiyo, ikiwa sifa iko tuitafute ukweli wa ile habari, lakini hapa hakuna. Kwa hiyo hatuna dharura ya kwenda kujipotezea wakati wetu kutafuta je ni kweli ama ni urongo, madamu ni maneno ambayo ni mtu aliyezungumza ni msawa, tutakuwa tukukhalifu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia tuitafute habari na tuzithibitishe kwa uhakika. Taib, huo ni mfano wa sifa. Mfano mwingine ni shart. Shart, tumeambiwa kitu fulani kikiwa namna kadhaa basi utafanya kadhaa. Kumaanisha ikitokuwa namna hiyo huna haja kufanya namna nyingine, kufanya ile jambo ambalo umeambiwa. Mathala, wa in kunna ulatu hamlin, atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in kunna ulatu hamlin, ulati hamlin faanfiqu alayhin, wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhin, wakiwa wana mimba, wakiwa ni sharti. Kitu fulani kikiwa kadhaa, hii huwa ni sharti. Wakiwa wana mimba, faanfiqu alayhinna, walisheni, wasimamieni katika matumizi yao. At-talaq, katika sura Talaq, ay fa ghairu ulati hamlin, ulati alhamli, wakiwa si ulati alhaml la yajibu linfaq alayhinna, haifai, huna haja ya kufanya nini, kuwasimamia. Ikiwa mwanamke ushamwata ni kile twaje talaka baina ambayo hamna tena namna kurudiana, akiwa na mimba yako lazima usimamie ile mimba. Ikiwa hana mimba huna haja ya kumsimamia. Ndio mambo huwa mapesi namna hiyo. Yani tumefahamu sisi, hatukuambiwa, hakuna katika Qur'ani linatuambia ikiwa mtu hana mimba asisimamiwe, lakini ile sharti iliyoko katika aya ya kuamrisha imefahamisha kwamba ile sharti ikitokuweko ile amri haitosimama. Nyingine, mfano mwingine ni ghaya. Ghaya ni mwisho, mwisho, yaani hili jambo mpaka kiasi fulani, nenda nalo mpaka likome pahala fulani, likifikia hapo basi ndio kikomo, waweza kufanya kitu fulani. Ikiwa halijafikia je, kumaanisha kwamba bado. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuleni ruhusa kula mpaka kuonekane khaytul abyad min al-khaytil aswad, iweze kutambulikana usiku na asubuhi. Kwa hiyo ikifunguka usiku, asubuhi ikitokeza, ikaondoka usiku, hapo mwaweza kufanya nini? Mwaweza kuata kula, yani alfajiri ikitokeza ndipo pale panapomalizika wakati wa imsak. Hapo sasa ikisha kufika katika mahono, basi hamufai tena kula, ile ruhusa imeshakondoka, sababu kuna ghaya. Ghaya atuambia fala tahilu lahu min ba'du, si halali kwa yule bwana ikiwa mtu amemwata talaka bain mwanamke, hatakuwa ni halali yake min ba'du, baada ile talaka, hata tankiha, ama hata baada eda, hata tankiha zaujan ghaira, mpaka aolewe na mwanamke na mwanamume mwingine, mpaka apate mume mwingine. Si halali. Tuko katika neno si halali na hata tankiha zaujan ghaira, si halali. Fala tahilu lahu, si halali yule mwanamke kwake au mwanamume, min ba'du, baada ya kwamba ashamwata hiyo bain, hata tankiha zaujan ghaira, mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Ai fa idha nakahatu, ikiwa atakuwa ameolewa, je, ile ghaya imepatikana, kile kikomo ambacho tumeambiwa kikifika hiki, fa idha nakahatu fa inna tahilu lil awwal, itafaa arudi tena kule bisharti, kwa sharuti ambazo zimeelezwa.
Tumefahamiana? Sasa hii ni hapa yaeleza kwamba aya hii imetueleza kwamba mwanamke yote atakaye kuolewa afaa arudiwe na mwanamume wa kwanza. Ndio aya ilivyotuelezea. Mwanamke yote atakaye kuolewa na mwanamume mwingine aweza kurudi kule nyuma kwa mwanamume wa kwanza. Hii ndivyo mafumu ya aya, ndivyo tulivyofahamu katika hii aya. Lakini je, Mwenyezi Mungu ametaja hivyo? Mwenyezi Mungu hakutaja, ametuambia tu asiolewe. Sisi tumefahamu aolewe. Kwa hivyo hii ndio maana ya mafhum wa hasr. Nyingine ni hasr. Hasru ni kufunga maneno, kwamba haya maneno yamefungika, hayawezi kuingia mengine. Vipi? Nahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mola, hakuna mola. Innama ilahukum Allah, mola wenu si mwingine ni Allah, si mwingine. Innama ilahukum Allah. Kwa hiyo tumefahamu katika hiyo kwamba yoyote sio kwa Mwenyezi Mungu si mola. Kwa hivyo salamu si mola, Isa alayhi salam si mola, jua si mola, mwezi, mto, maji, chochote chengine, ng'ombe si waola hao, kwa sababu hii ni aya imetuambia kwamba Mungu peke yake ni mola, peke yake ni Allah. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ametuambia mwenyewe kwamba mola peke yake ni Allah, sisi tumefahamu kwamba wengine si waola. Fallahu huwal wali, Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi. Fallahu huwal wali, hii ni imefunga, hii ni huwa ni imefunga maneno. Atuambia faghairuhu laysa biwali, asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si wali. La ila Allahi tuhsharun, kwa Mwenyezi Mungu mutafufuliwa, hamwendi kwengine. Maana yake hamwezi mkifufuliwa siku ya Kiyama, hamuna mtakapokuelekea nyinyi, mtakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Iyyaka na'budu, peke yako tukuabudu. Hii maana yake ni peke yako tukuabudu. Katika Kiarabu yafahamika kwamba ni peke yako tukuabudu. Kwa hiyo ikiwa sisi peke yako tukuabudu, yamaanisha kwamba mwingine hatumwabudu. Wakhtulifa la ghairaka, sio wewe mwingine. Wakhtulifa imekuja kukhtalifiana baina wanazuoni bihadhihi almafahim, mafahim haya ala aqwalin kathira, kuna aqwali nyingi. Kuna wenye kuzijawizisha kwamba tutumie maneno haya, twafaa sisi tuzungumze tufahamu maneno mengine, au Mwenyezi Mungu azungumze sisi tufahamu maneno mengine, ama haifai kutumia. Wal asahu fil jumla, asah kwa jumla, annaha kulluha hujja, kwamba zote hizi sharti na ghaya na sifa na hasr, zote hizi kwa jumla zafani hujja bishurutin, kwa sharuti ambazo tutlabu fi kutubil usul, hutekana katika hufuatwa katika vitabu vya usulul fiqh. Hapa tutakoma katika maelezo yetu haya ya masala ya mafhum na mantuk. Tueleze, tumefahamisha kwamba mafhum na mantuk, mafhum ni kitu ambacho, mantuk ni kitu ambacho mtu atakizungumza na kitafahamika vile kilivyozungumzwa. Pengine mtu atakifahamu ataelewa kwamba hapa limekusudia jambo zito zaidi, ama ni sawa sawa na hili. Ama mafhumu ni kufahamu kitu kinyume chake. Ukiambiwa fanya hivi ni kwamba umeambiwa umekatazwa kufanya hili, shika hili, umeambiwa hata hili. Ndio maana ya mafhum. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran wa barakallahu fikum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.